Ndugu zangu, tumetekeleza ilani ya uchaguzi, sisi ndio tuisemee utekelezaji wake, hakuna shaka kabisa. Na hapa nikianza kusema skuli ngapi tumejenga wapi na wapi, mkuu wa mkoa akashasema hapa. Tumetekeleza ilani ya uchaguzi kwenye sekta ya elimu, tumevuka malengo. Ilikuwa tujenge madarasa 1200, tuko 2000 na kitu, na tunaendelea, hatujamaliza. Mwaka huu unaokuja tunajenga skuli mpya 25 za ghorofa. Kwa hivyo wale ndugu zangu, nimesikia kule kuna ndugu zangu wa upande wa Kiungoni Pandani kule wana wasiwasi na kwamba pengine wasipate skuli na wao ya ghorofa. Ondoeni shaka, ondoeni shaka, skuli zinaendelea, zinakuja. Sasa hivi tumeshajipanga na yale madarasa ya zamani yaliochoka yale. Maana mpango wetu sasa hivi ni mambo matatu: skuli mpya za ghorofa, kurekebisha madarasa yote ya zamani yale yaliokuwa yanavuja yanafanya nini, kuyakarabati upya, na skuli zote zilizokuwa zinajengwa kwa nguvu za wananchi ambazo hazikumalizika, yani ziko nusu nusu, tuzikamilishe. Hiyo ndio itatufanya vijana wetu wawe wanaingia kwa mkondo mmoja. Hayo yako njiani, na skuli zetu sasa ni za kisasa kabisa, zina maabara, zina vyumba vya kompyuta, zina maktaba, na haya yameshaanza kuonekana katika matokeo ya mitihani yetu. Mkitizama kwa miaka hii, form 6 Zanzibar karibu wote wanafaulu. Form 4 tumepiga hatua kubwa kwa sababu tunaendelea kujenga miundombinu imara, tunaendelea kufanya ajira za walimu, tunaendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi wa sekta ya elimu. Kwa hivyo haya yote ni ya kusemwa kwa sababu tuliahidi, tumeyatekeleza.